Sasa dakika zilizobakia tutaka tumjibu bwana Mziwanda. Sababu maneno yake yanafungamana, sababu haya maneno amekuja kuzungumza huku huku Zanzibar. Na wala sisi sio kama tumemfuata yeye huku. Sisi tumekuja kwa yetu, sisi tumekuja harusini bwana. Sasa tumeona kwamba wakati mwingine supu yatakiwa inywe ikiwa ya moto, ikipoa na haipendezi. Tunakuja tuinywe hii wakati iko moto. Huku huku tuweke sawa kwa ufupi. Ikihitajika kupata zile kama siku mbili ya Jumamosi na Jumapili tutazitafuta huko mbele. Kwa ufupi, bwana Mziwanda amezungumza kuna msikiti wetu Masjidi Arafa sijui kama hivyo nadhani hivyo amezungumza. Ile mada yake sikuisikiliza kwa sababu ina masaa kama mawili, sikupata muda, lakini nimesikiliza kipande wakati anaulizwa maswali. Kipande hicho kilichorushwa ambacho watu wamenitumia pia kina maswali mawili. Swali la kwanza ambalo aliulizwa na bwana mmoja pale alijitambulisha, akawa kama anafanya summary alozungumza shekhe kwamba atuambia tumfuate mtume, tumsome mtume. Lakini katika minasaba tunayoitumia kumsoma mtume na kumpenda mtume ni ihtifali za Maulidi. Lakini kuna watu wanaosema kwamba mtu anafanya maulidi madhambi, makosa ya anayefanya maulidi au ya mtu anayefanya maulidi ni makubwa kuliko anayezini. Na bwana aliuliza hivyo. Kwa bwana Mziwanda pale kwanza akasema raha sana. Sijui alikuwa anamaanisha nini kusema raha,
Wallahi raha sana. Asante baba. Wallahi raha sana. Asante baba.
lakini huyu bwana ana makeke sana na mayowe. Alafu akasema, yani akajibu raha sana. Alafu akasema wallahi raha sana. Sijui kwa nini raha sana. Alafu akamwambia yule babu, yule bwana akasema asante babu kwa lile swali. Akasema aliyosema maneno hayo ni kweli. Yani kwa maana yuko mtu kasema anamaanisha hivyo kweli amesema. Akasema mmoja katika wale wanaoitwa masheikh katika nchi ya Kenya amesema maneno hayo. Maneno haya wanayasema watu wengi, hususan katika ahli sunna. Watu wa sunna wanayasema. Sasa yeye anasema kuna sheikh anasema okay, lakini maneno yanasemwa na watu wengi. Sina hakika kwamba huyo sheikh wa Kenya aliyataja maulidi yani binas au alitaja jambo la bid'a, kwamba bid'a ni ashad kuliko maasi. Sina hakika. Lakini anasema maneno hayo yalisemwa huko. Alafu akasema maneno mazuri lakini hayana maana.
Kwa kuwa nimegusa swali lenyewe, alilisema maneno hayo ni kweli kwamba madhambi yanayopatikana kwenye maulidi bora dhambi za mzinifu, mlevi, mcheza kamari wa ila akhiri. Mmoja katika wanaoitwa mashehe katika nchi ya Kenya aliyasema maneno hayo. Maneno yake mazuri lakini hayana maana. Maneno yake mazuri lakini hayana maana.
Maneno mazuri lakini hayana maana. Kwa hapa pia tutamuuliza sisi, yamekuwaje ni haya ni maneno mazuri? Jambo la kwanza, swali la kwanza, yani maneno haya mazuri kivipi? Halafu yawaje maneno mazuri, swali la pili, alafu hayana maana? Umekusudia maana kwa sababu mtu anaposema maneno haya hayana maana, Mswahili yoyote anaelewa muradi wake ni maana nzuri, ni maana nzuri. Yule hana maana sana yule. Au maneno hayana maana yoyote, maana yake hayana maana nzuri. Lakini inawezekana upande wa pili akawa yana maana lakini mbaya. Unaelewa nikisema hivyo? Sasa aliposema labda tumuulize, sasa tumemlisha kama ataweza kujibu, kwa sababu yeye anakimbia. Aliposema maneno mazuri, uzuri wake nini? Rangi yake yale maneno. Uzuri wake yale maneno yalitoka kwa vina, Ya mashairi labda yana mizani na kafia, uzuri wake yalipakwa, yani yakoje, yameandikwa kwa wino wa dhahabu. Nataka tujue uzuri wa maneno alafu uliokosa maana. Sijui mtanielewa? Yani maneno useme mazuri alafu hayana maana. Tutaka hapa kidogo afafanue kama ataweza, japo hawezi, hana tabia hiyo. Yani tabia yake kama kitetarange, yani charukaruka, kuna kidudu faja au kijindege kule kokoni chaitwa kitatarange. Aweza kuruka hapa hapa, ndio alivyo, arukaruka. Hamalizi maneno siku zote huyu jamaa. Kwa sababu hana hasila ilmia, hana baa ya kielimu. Sasa sisi tumhitaji afafanue maneno mazuri afu hayana maana. Lakini maneno haya tunaweza kumuonyesha kwamba ni maneno yamesemwa na masahaba. Kwa ajiandae na maswali mazito. Ikiwa maneno haya mazuri hayana maana, tutakuja kuuliza maswali mbeleni. Kwa hiyo hapo pia tunamhitaji kama atapata muda afafanue maneno ni mazuri haya kivipi, alafu hayana maana vipi. Alafu maneno yawaje mazuri alafu hayana maana. Ukasema yaweza kuwa yana maana lakini mbaya. Na wewe wala hukumaanisha hivyo. Najua wewe kama Mswahili, sisi pia Waswahili. Shambia sana sisi pia Waswahili. Tena inawezekana wewe kwa Uswahili sisi hutuwezi. Na hapa Abu Ibrahim mzee wetu amenikaribisha akasema kwamba umefikia wakati ima apande chomboni au tumnyofoe nini mashavu. Watu wamekasirishwa sana maneno yake na maneno ya jeuri sana sasa. Kwa labda ifikie wakati sasa tumnyofoe mashavu au tumnyonyoe magoya. Tumshike tumnyonyoe magoya. Huyu bwana akasema maneno mazuri lakini hayana maana. Sasa kama atapata muda atatujibu maswali yetu. Maneno haya mazuri kivipi? Uzuri wa haya maneno ni upi? Alafu kwa nini hayana maana? Huyu bwana akasema jambo ambalo yani huwezi kufananisha kosa lililotajwa kwa nas kwa jina lake, kwa maana kukusudia zinaa, ukaifananisha zinaa na kosa ambalo wanawachuoni wamehukumu hukumu yake kwa sababu ya ijtihadi.
Huwezi kufananisha kosa ambalo limetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani, kosa hilo likatajwa kwa jina lake ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia likatajwa ni katika yale makosa makubwa, lakini pia sio makubwa, likatajwa katika makosa yenye kuangamiza, almuhlikatu saba. Ni makosa ukafananisha na kosa la ijtihad. Ni dalili inaonekana sisi tu wavivu wa kusoma.
Alafu akasema kwamba ni dalili inaonekana sisi ni wavivu wa kusoma. Namaanisha kwamba wanasema maneno hayo ni wavivu wa kusoma. Hii ndio jeuri aliyokuwa nayo, yani ana dharau sana, kama yeye nikasoma sana au msomi sana. Sema zina imetajwa kwa jina binafsi kwenye kitabu na sunna, huwezi kufananisha na wale wanaochuoni waliosema kwamba ihtifali bi maulid ni bid'a. Kwa hukumu ile ya kusema maulid ni bid'a ni hukumu imekuja kwa nini? Kwa ijtihadi.
Huwezi kufananisha kosa ambalo limetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani, kosa hilo likatajwa kwa jina lake ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia likatajwa ni katika yale makosa makubwa, lakini pia sio makubwa, likatajwa katika makosa yenye kuangamiza, almuhlikatu saba. Ni makosa ukafananisha na kosa la ijtihad. Ni dalili inaonekana sisi tu wavivu wa kusoma.
Na hapa si sawa, si sawa, si sawa kabisa mwana wa chuoni Aseme jambo hili ni bid'a kwa ijtihadi, kwa sababu hukumu bid'a ni hukumu, umehukumu au ni wasfu wa jambo ambalo limezushwa katika dini. Mtume sallam amesema fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Haiwezekani mwanachuoni akasema jambo hili ni dalala akajitahidi kulitaja jambo ni upotevu na jambo hili lampeleka mtu motoni kwa jitihada. Haitakiwi. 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 Wewe unaona Ibn Mas'ud alipowaambia wale watu, imma antum ala millatin hiya ahada min millati nabiyikum au muftatihu babi dhalala, ima nyinyi mko juu ya muongozo bora kuliko muongozo wa mtume wenu, au nyinyi mmefungua mlango wa upotevu. Alizungumza lile Ibn Mas'ud, hakuwa na hoja kwamba hii ni bid'a na bid'a ni upotevu. Kwa maana sisi tuna nasi kwamba jambo likiwa ni bid'a, kuna nasi iliyotaja bid'a yoyote ni nini jamani? Ni upotevu. Na wanawachuoni waliohukumu ihtifali bi maulidi ni bid'a ni wanawachuoni wametumia dalili za kisheria, kwa sababu jambo hilo halina dalili yoyote. Mtume alizaliwa, aliishi, masahaba waliishi, mtume hakufundisha suala zima la kusherehekewa kuzaliwa kwake, halina mafunzo. Masahaba walioelewa ubora wa mtume wakamfuata, wakampenda, walielewa yote kwamba mtume ni rahma, ni kila kitu. Hakuna sahaba aliyekaa akasherehekea mazazi ya mtume hata na familia yake, hakuna. Jambo hili lilibuniwa na watu watawala katika dola ya Fatimia, au kuna huyo mwana wa chuoni na watu wakamsifu alikuwa ni mwema. Sio kweli pia tukifika kujibu utasema sasa kuna kauli mbili kwamba je, alotangulia ni huyo mfalume wa huo mji huko au ni dola ya Fatimia mtawala wake. Lakini wote hao walianzisha bid'a na ikahukumiwa na wanaochuoni kwa sababu ya dalili ni bid'a. Sasa useme kwamba ni jambo la ijtihadi, atakusuga watu kwamba huku kuna ijtihadi kule kuna nas. Huu ni utapeli anaotumia huyu bwana. Kwa hiyo akafikia kusema kwamba watu, hii ni dalili ya watu wana uvivu wa kusoma. Akasema hatukatai kwamba kuna mtazamo wa baadhi ya watu au baadhi ya wasomi kwa maulidi hayafai, lakini hiyo kauli waliosema wanawachuoni ni hukumu iliyojengwa juu ya jitihadi. Anasema huwezi kufananisha na hukumu iliyojengwa juu ya nasi. Kwa hiyo huyo bwana akawa anajaribu kubabaisha na kufanya talbisi kwamba bid'a, jambo linapohukumiwa bid'a, kama vile hukumu hiyo imekuja kwa jitihadi, kama vile ijtihadi za An-Nawazi. Kumbe hapana, suala la bid'a, bid'a zimetajwa kwa ujumla wake kwa nas, na bid'a sifa zake na kujua hii ni bid'a zimetajwa kwa nas. Kwa wanawazuoni wakihukumu jambo hili ni bid'a, wanakuwa wana adila, hawatumii tu ijtihadi, hawatumii ijtihadi. Sasa mimi sitaki kukita katika suala tu la ihtifal bi maulid. Huyu bwana alitoa mifano yake ajabu ajabu, sijui baba akaondoka akamwambia watoto ambaye hakwenda skuli hatofanya hivi, sio atalala nje, sio hivi, na akatokea mtoto sio akasema pia katika kosa kukojoa kitandani, mfano ambao haina maana, sababu alikuwa kwa mtu unajua ile unajua namna ya kuzungumza, unajua huyu alikuwa Hana mfano wowote wa karibu sahihi. Kwa ndio maana sijui hivi baba akasema sijui ambaye akwenda skuli na mtoto naye akasema lakini kukojoa kitandani ni kosa kubwa kuliko kutokwenda skuli. Sasa huoni yani sitazungumza nini na mfano unaotoa, lakini ndio mtu alikuwa hana bale yani cha kusema, ahangaika maskini atapatapa.
Huwezi ukasema mfano baba kaondoka ndani ya nyumba akasema, wanangu, ambaye hatokwenda skuli hatopata chakula humu ndani na atalala nje. Baba akasema hivyo, asiye kwenda skuli kosa ni kutokwenda wapi? Skuli. Alafu wewe ukasema, mmemsikia baba alivyosema? Basi kwa taarifa yako, atakayekojoa kitandani kosa lake ni kubwa kuliko ni lile. Baba hakusema hilo. Wewe umekojoa kitandani mfano, kweli ni kosa, ndio ufananishe na nini? Na lile ambalo baba kalitamka. Ngumu kidogo. Wanasema wataalamu, walikulli mantuqin mafhumun.
Lakini huyu bwana maneno akasema hiyo kauli sio kweli na haitokuwa kweli.
Hiyo kauli si kweli na haitokuwa kweli. Kauli hiyo si kweli na haitokuwa kweli.
Yani anaongea kijasiri kama vile ni mtu ambaye mujtahid. Kama vile ni mtu wa ana ilmamu ya ilmu kwa kiasi kikubwa. Alafu akasema ningejua kuwa litakuja swali hili ningezungumza muhadhara wangu dakika 10. Dakika 10 kwa maana tu. Alafu
Na laiti ingekuwa ninajua litakuja swali hilo, muhadhara wangu ningeongea dakika 10 tu ili mpate kudili na maneno kama hayo. Tuyazungumze maulidi binafsi.
akazungumza mambo haya, alafu anasema nikayazungumza maulidi kwa nas.
Tuyazungumze maulidi binafsi.
Akayazungumza maulidi kwa nas. Lakini hapo mbele hapo alijibu, aliendelea kusema na akajibu swali jingine zaidi dakika 20. Dakika 20 zilizomtosha kuleta hizo nususi zinazungumza nini? Maulidi. Lakini hana, ni mtu mwongo, ana njia moja mbaya sana. Anataka kuwaamanisha watu kama vile haya maulidi yametajwa, sababu kusema nafsi maana kuna andiko. Au unataka kuja baadaye tukikubana useme ulikusudia salatu ala nabi, yale yanofanyika kwenye maulidi. Inawezekana ukaja katika njia ya kitoto. Lakini wewe umesahau. Na ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Wewe ulizungumza mwenyewe mbele ya mufti kwamba hii sura hii ya haya yanofanyika haikuwepo wakati gani? Bwana Mtume sallallahu. Alafu akasema lakini muradi sio sura. Sio muradi katika ibada. Akasema suwaraha wa ashkalaha. Simesikia ile maneno? Yaani siku ile alipozungumza pia watu wengi walikuwa wanamtazama kama huyu jamaa mbona kama ataka hawapi nguvu ama wahabi, watu walikuwa hamuelewi. Kwa maana kile alipojichekesha mimi sijamuona mtu aliocheka nyuma yake pale. Hii sura ukiitafuta hii haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sasa. Sasa hii nasi imetoka wapi leo hapa? Mbona umekuwa huna kumbukumbu wewe? Unakosa kumbukumbu namna hii? Utawezaje wewe kuja sasa twakupa sisi miaka 10 mbele, 15, hebu njoo uyazungumze maulidi kwa nasi kama utaipata. Hao mashehe wote ambao walijuzisha hayo maulidi hawana nasi hata moja. Sijui Mtume sallam alipokwenda Madina aliwakuta watu wanafunga Ashura, akawaambia utaona hawana dalili hata moja. Hao waliokutangulia hao wakubwa hao hawana. Utakuja kuipata wewe nasi? Mziwanda, mbona muongo wewe? Lakini akajifanya engejua, engezungumza muhadhara ikakuma, akayazungumza maulidi kwa nasi. Sasa hizi dakika mbele unaulizwa maswali zote, si ndio ungezungumza? Au ungeomba tu siku ya pili?
Lakini hawezi. Hapo ndio imetoka. Nimesema huyo ni kitatarange, anarukaruka tu, amalizi. Tabia mbovu kabisa. Sasa mimi nataka nimsomee kwamba haya maneno si huyo shekhe wa Kenya, kwamba yeye shekhe wa Kenya kayabuni, kwa sababu mwisho ana maneno mabaya aliyosema, mtu kashashiba biriani na pilipili kwa mkewe ajisemea tu.
Sasa ndio mfano wake, yani mtu kakaa tu kashashiba biriani na pilipili kwa mkewe, anasema ukienda maulidini dhambi zake afadhali mtu aliozini. Yani wewe kwa mfano ndio hujasoma, wewe baba uliosema unaniambia maneno haya, mfano wewe ndio hujasoma, ina maana wewe hata akili huna.
Alafu akasema jamani, kwa vipi, chukueni redundancy, kazi zipo nyingi, acheni ushehe mkapige madebe.
Ah, nyinyi mashehe wengine kusema kweli, chukueni redundancy, sio lazima ushehe, kazi nyingine sisi mkapige debe, kwa lazima ushehe.
Yani anadharau sana haya maneno. Huyo shekhe wa Kenya unaosema kwamba mtu labda alishiba biriani na pilipili ndo akasema haya maneno yamesemwa na watu bora. Kwa sisi tutaanza kuyataja baadhi ya maneno ya wanawazuoni kwamba bid'a ni mbaya kuliko maasi, au bid'a inapendeza zaidi kwa ibilisi, kwa sheitani kuliko maasi. Alafu je, wewe tutakuuliza hawa nao walishiba biriani na pilipili kwa wake zao? Imepokelewa kutoka kwa Anas ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna Allah hajaza au qala hajaba at-taubata an kulli sahibi bid'ah. Allah ameiziba toba, ameiwekea hijabu toba kwa kila mtu wa bid'a. Maneno haya ameyataja au ameyapokea Ibn Abi Asim katika Sunna, ni hadithi nambari 37, wal Harawi fi Dhammi al-Kalam hadithi ya 960, wa Ibn Waddah hadithi ya 157. Akayasahihisha maneno haya al-Imam al-Albani bimajmu'i turuq. Al-Imam al-Albani ametanguliwa na wanawazuoni katika hilo, kwa sababu haya maneno pia ameyapokea al-Imam at-Tabarani na al-Imam al-Mundhiri amehasanisha, ameifanya kuwa ni hasan hadithi hii, na zimekuja inda Ibn Majah, imekuja riwaya hizi katika sura ya rafu na sura ya mawquf, kwamba kwa sura ya waqf kwamba ni mawquf. Kwa majumuu ya njia zake ameisahihisha Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala, kama ambavyo al-Imam Al-Mundhiri yeye amehasinisha hadithi hii, ni hadithun hasan. Allah ameiziba toba kwa mtu wa bid'a mpaka atakapotubia, atakapoacha bid'a yake. Allah ameiziba toba an kulli sahibi bid'a, kuja katika riwaya nyingine mpaka aache bid'a yake. Amesema Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, sahibu bid'ati la yaqbalu Allahu lahu salatan wala siyaman wala hajjan wala umratan wala jihadan wala sarfan wala adlan, wamazdada almar'u fi bid'ihi ijtihadan illa izdada min Allah ta'ala bu'dan, wamazdada almar'u fi bid'ihi ijtihadan illa izdada min Allah ta'ala bu'dan. Maneno haya ameyataja Ibn Waddah nambari, kwa maana athar nambari 156, wala Lakai nambari 270, wal Ajurri katika Ash-Sharia kurasa Wa ukurasa wa 64, wal-Harawi fi dhamm al-kalam ni athari ya 606. Al-Hasan al-Basri anasema Allah hakubali yani sahibu bid'a, mtu wa bid'a, sahibu bid'atin. Ukisema hivyo imeeleweka? Sahibu bid'atin imeeleweka? Yeye anaelewa sababu ya mambo ya lugha, yeye ajua. La yaqbalu Allahu lahu salatan wala siyaman wala hajjan wala umratan wala ish wala jihadan wala sarfan wala adlan. Maneno ya nani? Yeye ajua, yani haya kiasi zamani anayajua. Maneno ambayo wanaochuoni wanasema yachukuliwa kama yalivyo. Uone kwamba salafu walikuwa wanaichukia bid'a kuliko maasi. Kwanza hadithi tumekusomea Bwana Mtume sallam, ambao hatuna wakati wa kufafanua, yeye tumpa homework ayasikilize ya maneno mpaka mwisho. Alafu haya maneno mengine waliofuata ni Al-Hasan al-Basri. Alafu vile vile yamekuja maneno ya Sufyan ath-Thauri, qala al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, al-ma'siyatu yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Bid'a ni ahabbu ila iblis, al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Bid'a ni ahabbu kwa, yani anaipenda zaidi ibilisi bid'a kuliko maasiya. Akasemaje Sufyan ath-Thauri? Al-ma'siyatu yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Bid'a yapendeza zaidi, aipenda zaidi bid'a ibilisi kuliko maasiya. Imekuja al-bid'a kwa alif na nini na lam, inafidisha nini? Yeye ajua, na wala hakukuwa na maelezo mingi. Hawa salafu walitamka hivi alafu wakaacha maneno hivyo. Bid'a inapendeza zaidi, kwa maana bid'a ni ashad kuliko maasi, kiasi kwamba ibilisi aipenda bid'a zaidi na anayefanya bid'a ampenda zaidi kuliko anaofanya maasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu maasi yutabu minha, anaafikishwa mtu mwenye maasi mara nyingi aghlab kutubia. Wakati anayefanya maasi, wakati anafanya anajua kabisa hii ni dhambi. Mfano wa hiyo zinaa, kitokea mtu kufanya atakajifiche asijulikane, na mwingine akimaliza kama ni usiku atatia na udhu pia, kwanza atubie, asijakafa hajatubia. Lakini anaofanya bid'a aona yupo katika haki, haafikishi kutubia kwa sababu aona afanyalo nini ni haki. Wal bid'atu la yutabu minha. Maneno ya nani haya? Tayari tushakuwa tuna watu wangapi? Maneno ya Bwana Mtume sallam ambayo maana yake ndio hii wanaoeleza.